Ninazo salamu za Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ambaye ndiye mbunge wa jimbo letu la Babati Vijijini, Mheshimiwa Daniel Barani Sillo, ambaye pia leo hii angekuwa ndiye mgeni rasmi wa shughuli hii, lakini kwa bahati mbaya juzi tulikuwa naye hapa jimboni, lakini alipata simu kutoka huko juu taifa, akawa anahitajika katika shughuli ambayo ameenda kuwakilisha kule rais, ambaye inafanyika Geita, mkoani Geita, kwa ajili ya shughuli ya maandalizi ya Mwenge wa Uhuru ambayo tunaelekea kutamatisha hapo katikati utakaofanyika tamati yake tarehe 14 mkoani Mwanza. Kwa hiyo nimekuja na salamu hizo. Kwa hiyo mnaponiona leo hii nimesimama hapa, nimesimama kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ndugu yetu Daniel Barani Sillo na mbunge wa Babati Vijijini. Moja kabisa, binafsi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana walimu kwa kazi nzuri walioifanya kwa kuwalea watoto hawa. Wameingia darasa la kwanza 2018 na leo hii wamehitimu 2024. Tunaona ni muda gani wamekaa na watoto hawa au wanafunzi wetu kwa muda mrefu, lakini si tu kwa muda mrefu sana, muda mfupi, lakini wamewajenga sana. Sasa basi, sisi kama vijana na kama mimi mgeni rasmi nitakuwa nakosa busara kama nisipowapongeza ndugu zetu hawa walimu waliofanya kazi nzuri ya kuwalea watoto wetu. Lakini vile vile tunalo jambo jingine la kutoa pongezi kwa ajili ya wazazi wetu. Wazazi wamefanya kazi nzuri ya kuwalea watoto hawa. Tunajua wanatoka nyumbani asubuhi na wanarudi jioni pia kwa ajili ya kufanya nini? Kupata masomo hapa katikati. Kwa hiyo mwisho wa siku wazazi pia wamekaa katika kuwalea watoto hawa kwa muda wa miaka yote 7. Wametumika katika nguvu kazi tofauti tofauti. Wametumika katika kuwanunulia uniform, kuwalipia ada na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa pia tunatakiwa kuwapongeza wazazi kwa kazi nzuri walioifanya kwa muda wa miaka 7. Lakini pia bila kusahau wanafunzi wenyewe. Wanafunzi wamejituma na tumeona kabisa matunda yao hapa yameonekana. Leo hii tumeona mfano hai, kuna sabuni ziko hapa. Haya sasa ni matunda ambayo yanajionyesha sasa dhahiri. Lakini kuna matunda mengine ambayo yatapatikana katika matokeo yao. Sisi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu kwa kile walichofanya, waweze kufaulu vizuri na waweze kuendelea. Huu sasa ni msingi wa graduation nyingi ambazo zinakuja mbeleni. Kwa hiyo tunawaunga mkono na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa la 7. Tumewasikia hapa walianza 9, lakini leo hii wanamaliza wako 15. Kwa maana hiyo wameongezeka na shule inaonekana inafanya vizuri, ndio maana wanafunzi wanafanya nini? Wanajitahidi kuongezeka. Kwa maana hiyo nichukue sasa nafasi hii kuwapongeza pia na kuwatakia kila laheri pale wanapoanza sasa kutafuta graduation zingine ambayo tutakuwa nayo sasa ya form 4 na zinginezo ambazo zinaendelea kidato cha 6 na chuo kikuu hata na kadhalika huko mbeleni wanapoendelea katika mahafali mengineyo. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, wanaenda sekondari wakajitume kwa bidii, wakaoneshe haya yaliyoonekana leo hii kwa sisi hapa kwa wazazi kwa vitendo, ili waweze kusonga mbele zaidi. Tupate madaktari, tupate wakemia, tupate na mainjinia na wengineo na wengineo kadhalika. Lakini jambo jingine, ndugu zangu, tumeona malezi yaliyofanyika hapa katika shule hii. Malezi haya yametokana na walimu, lakini tu si kwa ajili ya walimu, upande wa walimu, hata kwa wazazi nao wamefanya kazi yao nzuri zaidi katika kuwalea watoto hawa. Wamejituma na wamepata chochote kitu kuhakikisha wanawaleta wanafunzi hawa katika shule hii ya Holyland ili waweze kujipatia elimu bora na kuweza kutengeneza misingi ya watoto hawa kuendelea mbele zaidi, na ili waweze kuwa baadaye kuja kuwa na viongozi au kuwa madaktari na nafasi zinginezo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa malezi haya ambayo tumeyaona kwa upande wa wazazi, tumeona kwa upande wa walimu wenyewe, na tumeona sasa wanafunzi wenyewe wamelelewa katika misingi bora. Kwa hiyo tujiepushe sana na kutengeneza au kuwaachia watoto wetu kujitoa pembeni kwa ajili ya kwenda kutengeneza makundi mengine ambayo yasiyofaa katika jamii, kama watoto wa mtaani, ombaomba na hali kadhalika. Kwa hiyo tuwatengeneze watoto wetu au tuwatengenezee sura nzuri kwa ajili ya kupata elimu bora na elimu ambayo ni sahihi, kama tulivyoona leo hii katika mfano wa shule hii Holyland, lakini zipo shule zingine nyingi zaidi ambazo wanafanya vizuri kama wanavyofanya katika shule hii.
Kwa hiyo hilo pia nayo nisisitize, wazazi tuwe na malezi bora, pamoja na walimu pia tumeona mfano mzuri ambao wametutengenezea. Lakini kingine, ndugu zangu, nimeona sisi kama ndugu zetu ambao tuko hapa wazazi, tumeona mfano mzuri ambao mwekezaji wetu ndugu yetu ametuonyesha hapa, mkurugenzi wa shule hii. Sasa nitoe rai kwa ndugu zetu ambao wanatokea katika jimbo hili la Babati vijijini. Wazazi wenzangu, vijana wenzangu, twendeni tukajitahidi kutumia fursa hizi ambazo tunaona hapa. Tunasema kwa nini tutumie fursa hii? Fursa kubwa sasa hivi ni elimu. Vijana wengi wanasoma lakini baadaye wanarudi mtaani wanasema hakuna kazi za kufanya. Zipo kazi nyingi za kufanya. Mfano hai tunaona kuna fursa hapa elimu ambapo mtu anamaliza chuo kikuu. Tumeona leo hii ndugu yetu hapa mkurugenzi wa shule hii ameanzisha kituo kama hichi cha shule hii. Alianza na wanafunzi watatu lakini leo hii ana wanafunzi 305. Kwa hiyo sasa ni wakati dhahiri wa kuthubutu kijana yeyote au mwananchi yeyote ndani ya wilaya hii au ndani ya kata hii na kata zinginezo zote, tuchukue nafasi hii ya kwenda kuanzisha elimu kama hizi au fursa kama hizi za elimu katika maeneo yetu mbalimbali, ili kuweza kusaidia sasa jamii yetu kupata elimu bora na kupata elimu ambayo inakizi ulimwengu tulionao wa sasa wa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ni baadhi ya mambo niliyokuwa nayo, lakini hapa kwenu leo